Mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa kutokea hapa. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami katika vipindi vyote vilivyopita mpaka kwenye kipindi hiki. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, na nikukumbushe kama bado haujabonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako, ubonyeze ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Na leo katika viwanja vya michezo, tukianzia kule katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo imeweza kutoka na ushindi wa goli 2-0 baada ya kucheza na timu ya Wydad, huku timu hiyo ya Simba ilikuwa imepoteza mchezo wake huo huku ikiwa ugenini katika msimamo wa kundi B katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa inacheza kule Morocco na Wydad. Timu ya wekundu wa Msimbazi iliweza kupoteza mchezo huo baada ya kufungwa goli 1-0, lakini Wydad walipokuja Tanzania kucheza mchezo wa marudiano ambapo Simba alikuwa nyumbani, Simba iliweza kushinda goli 2-0 na kuweza kujiweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa kundi B katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba imekuwa nafasi ya pili katika msimamo wa kundi hilo la ligi ya mabingwa baada ya kushinda mchezo huo dhidi ya Wydad katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo msimamo wa kundi B ambapo Simba ipo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mtu wa kwanza anayeongoza ligi ni ASEC Mimosas akiwa na point 10, wa pili akiwa ni Simba na point 5, wa tatu akiwa ni Jwaneng Galaxy akiwa na point 4, na wa mwisho ambaye ni anashika mkia katika kundi hili B la ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa ni Wydad akiwa na pointi 3. Hata hivyo Simba watani wao wa jadi Yanga wao katika kundi D ambalo kundi hili linaongozwa na Al Ahly, timu kutokea nchini Misri ambayo ina pointi 5, huku Medeama akiwa na pointi 4, CR Belouizdad akiwa na pointi 4, na huku Yanga akiwa ndio mtu wa mwisho katika kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na pointi 2. Simba imeendelea kujiweka katika nafasi nzuri na inaonyesha matumaini kwamba ina uwezekano wa kuwa katika nafasi nzuri zaidi bara baada ya kocha aliyekuwepo kuondoka na kuja ujio wa kocha Benchikha unaonyesha matumaini kwa wanasimba na kuweza kuifanya timu kuwa katika hali nzuri na hali ya ushindi na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba timu inazidi kuwa imara pale ambapo ilikuwa inalegalega. Sasa timu ya Simba inaanza kuwa imara. Hata hivyo, uongozi mzima wa timu ya Simba, kocha, benchi la ufundi wanasema sasa wako tayari kujiandaa na mchezo wowote uliotoka kuja mbele yao baada ya matumaini ya mchezo wao wa leo dhidi ya Wydad kushinda goli 2-0. Mtazamaji na msikilizaji wangu wa Junior Media, nikukumbushe kama bado hujabonyeza alama ya kengele, ubonyeze ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Kushukuru kwa kuendelea kuwa nami. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri na bora zaidi kutoka hapa katika channel yako ipendwa. Nikutakie siku njema, bye bye.